Leenụ dike, ihe eji amara dike eruenu, egwu echenjigo. Ihe eji amara dike eruenu, egwu adagharigo. O nwere ngabasị, ọ na-emekasị. O nwere ngabasị, ọ na-apịakasị. Ebube dike, ibe erikekwe. Nwanyị manarịa, achalugo dike. Clear the road for who sabi. Step aside for the game changer. Onye na-ekwu maka ya pụtago.
DJ, twende tuwarudishe nyumbani. Wahehe mpo? TEKLA ni Muhehe. Asante sana studio, asante sana DJ. Makofi na vigelegele kwenu. Hao ndio Wakurya, kabila linalojiamini Tanzania nzima.
Mawifi, karibuni sana ukumbini, tunawapenda jamani. Karibuni kwa Wahehe. Najua mmetoka mbali Msoma. Asanteni kwa kuja na Mungu awabariki sana. Sasa tunaenda kumuingiza yule ambaye ametufanya tukutane mahali. Asante studio, asante studio. Asante sana. Tekla, umependeza kweli kweli, na tumekuwa na hamu kubwa sana hapa ukumbini tukikusubiri uingie. Kabla makeup Tekla, naomba uongoze mduara. Twende Tekla. Namna hiyo kabisa. Twende kwa pamoja tucheze wa mama. Tujiachie jamani. Tekla, karibu sana ukumbini. Na hapa ukumbini hawa wamama unaowaona ni wama wanyenyekevu wenye upendo ambao wana kauli nzuri kwa waume zao, na ndio maana wanadumu kwenye ndoa zao. Nikufundishe na wewe jambo, kwa sababu unaenda kuwa mama. Mme wako akirudi kazini, unatakiwa umwambie, mme wangu umerudi. Hapa nyumbani kuna mambo matatu yako tayari. Kuna maji, chakula na mimi. Unaanza na mimi na nini mme wangu? Ukiona mme wako hakuelewi ulichomwambia, mwambie mme wangu utakula ndo ule au ule ndo utakula. Makofi na vigelegele tafadhali. Tekla, umenipata? Basi baada ya kukuambia maneno hayo mazuri ambayo yataenda kukusaidia kwenye ndoa yako, ninaomba yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutufungulia kwa sala aweze kusogea mahali hapa. Shughuli ni lazima tuanze na Mwenyezi Mungu. DJ, niletee huyo aliyeandaliwa.
Heshimu Mungu, tusimame wote. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu wetu, asante Bwana, ulikuwa pamoja nasi. Umetembea toka tukiwa kwenye maandalizi ya mfalme wa shughuli hii Bwana. Umetuwezesha mfalme mpaka tumeweza kufanikisha siku ya leo ambayo ndio hitimisho mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Mungu wetu, umetuwezesha. Asante Mungu wetu, mkono wako ulikuwa pamoja nasi Mungu wetu. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunasema asante kwa ajili ya Tekla Bwana. Asante kwa ajili yake Mungu wetu. Asante mfalme wa amani, Mungu ishie milele. Tazama tunapoenda kuanza shughuli yetu hii Bwana, tunaomba tuone mkono wako ukiwa pamoja nasi kuanzia kicheni pati mpaka mwisho wa ndoa. E Mungu, simama mwenyewe, mpiganie, mtetee Bwana, mwepushe na kila mpango wote wa adui ambaye amejipanga kwa ajili yake Bwana. Simama mwenyewe mfalme wa mbingu na nchi, tunahitaji mkono wako mahali hapa. Onekana Mungu wa mbingu na nchi, anza nasi Bwana, maliza nasi Bwana, takasa chakula, kila kitu ambacho utatumia watoto wako mahali hapa. Mkono wako Bwana ukasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru, tuseme amina.
Tuje tumpokee mtumishi wa Mungu. Asante sana studio. Asante Tekla, tumekukaribisha ukumbini, tukakwambia ya kwamba unapokuwa nyumbani mume wako akirudi lazima umwambie kuna mambo matatu: chakula, maji ya moto na mimi mwenyewe. Unaanza na nini? Ukiona unamchanganya na hizo lugha, nimekwambia mwambie ya kwamba utakula ndo ule au ule ndo utakula. Hayo ndo mambo yanayowachanganya wanaume, wanarudi nyumbani mapema. Sasa kama Tekla atakuwa anamchanganya mume wake kwa maneno hayo, na sisi kama wamama ni lazima tumuonyeshe Tekla ukarimu, kumwambia wageni wakija nyumbani kwako unatakiwa uwafanyie nini. Sasa Tekla, shika huu ungo wa mama waje wakuonyeshe ukarimu. Mimi nasema kumfunua, kwa sababu 500 yako ndo mtandio, 1000 yako ndo kanga, 5000 yako ndo kitenge. Njoni basi tumuonyeshe ukarimu ili aweze kujua kweli mimi nipo pamoja na wamama, akiwa ameongoza mbele mama mzazi, mama mzaa chema. Twende tukampe Tekla chochote. DJ wapeleke. Twende, twende, twende wamama. Karibuni wa mama mwenye 1000, mwenye 2000, tukamfunue binti yetu. Leo ndo nitatambua ukarimu wenu wa mama. Kweli wa mama ni wakarimu.
Nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru kwa vitu vyote pia.
10, kwa sababu mwanamke anayejielewa mwenye hekima na busara ataitunza nyumba yake, kwa sababu wale wapumbavu hubomoa nyumba zao kwa mikono yao wenyewe. Basi wewe nyumba yako usiende kuibomoa. Kumbuka kumtolea Mungu shukrani, naye Mungu atakutunza kwenye ndoa yako. Mungu akubariki. Ninaomba basi muweze kumpokea uungo, mtunzie, baadaye mtamkabidhi kesho asubuhi akiamka atafanyia yaliyo yake. Wanakamati mpo? Wanakamati mpo? DJ naomba niletee wanakamati. Karibuni wanakamati.
Le général Dangote, le grand Mama Dangote.
Tekla, wapokee wanakamati.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo umebaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa dunia, rafiki, rafiki, ndugu wa majirani, umepata kosa wakulia na msibani, wakukosa kuongeza ama yule wanipenda
Ricardo Don Fumwe,
Tekla, Tekla, wapokee wanakamati. Twende.
la présidente Mama Samia.
Asante sana studio. Tekla, uko vizuri kweli kweli. Wanakamati, jipigieni makofi wenyewe. Vigelegele vya nguvu wanakamati. Mpo vizuri, nyuso zenu zinang'ara. Naamini kabisa nyie ni wamama mnaojielewa, mpo vizuri. Wangapi wameacha ndoa zao ziko vizuri, wapunge mikono. Sasa Tekla, jifunze jambo. Hawa wamama wako vizuri. Ukiona mama ambaye yuko vizuri kwenye ndoa yake, lazima anang'ara, anatabasamu, hana huzuni yoyote. Yaani utamtambua. Na hawa wote mimi nimewatambua wako vizuri. Makofi na vigelegele. Mwenyekiti wa kamati upo? Mwenyekiti wa kamati ninaomba usogee hapa mbele. DJ mlete hapa mbele mwenyekiti. Cheza cheza. Asante sana. Mwenyekiti, hongera sana. Ukiona umechaguliwa kwenye kamati kuwa mwenyekiti, ujue ya kwamba wewe ni mwanamke unayejielewa na unajiamini na unajua unafanya nini katika jamii. Hongera sana. Naomba sasa nikupe kazi ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, wakaribishe wageni. La pili, naomba uitambulishe hii kamati yako. Na jambo la tatu, nitaomba mkabidhi zawadi yenu kabisa, Tekla ajue amepewa kitu gani, alafu tuendelee na shughuli. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mwana-kondoo ameshinda. Sina budi, ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha wageni wetu wote waalikwa mliotoka mbali kwa ajili ya kuja kutukimbilia wamama wa Kilimani Bay. Kilimani Bay oye! Sisi ni wamama wazuri sana, tunajitambua, tunajithamini. Kitu kingine nitapenda kutambulisha kamati. Mimi hapa ndiye simama ndio mwenyekiti wa kamati hii. Nafikiri wote mnanifahamu. Mnataka nijitambulishe jamani? Kuna mtu anifahamu? Aha, kwa majina yangu naitwa Mwalimu Bonge Mweusi aka mimi tu.
Clap your hands. Clap your hands.
Nitapenda kumtambulisha katibu wangu Mrs. Ndalichako. Huyu ni mama la mama lao, kitu konki, ukisikia Kilimani Bay kinatoka hapa. Ni mama anayejithamini na anayejitambua. Nitapenda kumtambulisha mhasibu wa kamati hii ambaye ni mama yetu mpendwa sana. Tunampenda na tunamheshimu. Mimi pia ninamheshimu kama mama yangu. Yaani angekuwa mama yangu hayupo, huyu ndio mama yangu.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Nishatambulisha viongozi watatu, sasa natambulisha kamati. Tatambulisha kamati ya chakula kwa pamoja. Kwa kuokoa muda watanyosha mikono, tutawashangilia. Natambulisha basi kamati ya chakula. Wamama wa Kilimani Bay, mbona nitatambulisha kamati ya mapambo. Naomba mnyoshe mikono msalimie watu. Nitatambulisha kamati ya vinywaji wakiongozwa na mtu maarufu sana anajiita Rosaria Kiando. Mtu mmoja mtoke mbele hapa watu waione hii kitu konki. Hivyo basi napenda kutambulisha kamati ya ulinzi tukiwa na maafande wetu wawili. Maafande toka mbele watu waone. Nafikiri kamati zote nimezitambulisha na wote na kila mtu amesimama mahali pake panapohusika. Hemu wa mama wa Kilimani Bay ambao mko kwenye kamati, punga mikono kwa kuwatakia watu hai. Basi nafikiri MC hapa nitakuwa nimefika mwisho. Labda wamama ni watume, sijui wataleta hapa zawadi. Basi tukanyanyue zawadi yetu tulete.
Asante studio. Mimi ninachowapendea wamama, hakuna kinachoshindikana kwa wamama. Uongo kweli? Yaani wamama huwa wako vizuri, wakiamua jambo lao wameamua. Haya, mimi sina mengi ya kusema. Nani ambaye ataizungumzia hii zawadi? Mwenyekiti, karibu mwambie Tekla mmempatia kitu gani.
Tekla binti yetu tumekupatia zawadi ya jiko la gesi ambayo ni full gesi West Point, ambayo utatumia kumwandalia mkwe wetu chakula asubuhi na mapema kabla hajaondoka kwenda kazini. Jitahidi sana mpikie uji, kama si uji mpe chai. Hakikisha kama anaondoka ana haraka sana, mtafutie kithemosi kidogo, mwekee package yake, asije akapata vidonda vya tumbo. Mwisho wa siku vidonda vya tumbo ni madhara kwa Afrika. Nafikiri nitakuwa nimefika mwisho.
Hongereni sana sana. Tucheze kwa pamoja na Tekla. Twendeni wakati Tekla na wasindikiza mnavyoondoka.
Ni nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba
Wamama wamekwambia, wamekupa hilo jiko la gesi, uhakikishe asubuhi mume wako anapata chochote cha moto ndo anaondoka. Kingine mimi nakwambia, usikubali mume wako aondoke asubuhi na risasi zake. Hakikisha ya kwamba bunduki yako inaondoka ikiwa wazi, asiende kuzitumia kwa watu wengine, na ndoa yako itadumu. Makofi na vigelegele. Tekla, hapa ukumbini tupo watu wa aina mbalimbali, inaweza kuwa hatufahamiani. Ninaomba nikupatie maiki hii ili uweze kutoa utambulisho. Karibu sana.
Habari za jioni wakubwa, shikamooni. Vijana wenzangu, habari za jioni pia. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo, ametufikisha tuko salama. Naomba nianze utambulisho. Ningependa kuanza kumtambulisha shangazi yangu Jelmana Nyakunga ambaye pia ni mamangu mlezi. Asante. Ningependa kuwatambulisha mama zangu wadogo. Asante. Ningependa kuwatambulisha madada zangu ambao wako hapa. Asante. Ningependa kuwatambua wadogo zangu ambao wako hapa. Ningependa pia kuwatambua binamu zangu ambao wako hapa. Ningependa kuwatambulisha mawifi zangu. Asante. Ningependa kuwatambua majirani wenzetu ambao tuko nao pale nyumbani. Ningependa kuwatambua wote ambao mpo mahali hapa ambao mmekuja kusupport.
Asante sana kwa utambulisho huo. Naamini kabisa tumefahamiana na kila mmoja wetu ametambua mahali alipo, amekaa na nani. Makofi na vigelegele kwake. Basi DJ, naomba umsindikize Tekla tangu aingie hajapumzika, apate kukaa pale kwenye kiti, alafu mimi nitamleta yule ambaye atakuja kuzungumza naye maneno mawili matatu ambayo yataenda kumjenga na kumsaidia kuishi kwa amani na upendo katika ndoa yake. DJ, msindikize Tekla, kapumzike Tekla. Asante studio. Naomba kabisa kwa heshima na taazima nimlete mama ambaye atakuja kuzungumza na Tekla. Nimeambiwa ni mmoja tu, wengine yeye.
Tumshukuru Mungu wote kwa makofi na vigelegele. Pili, napenda niwashukuru sana wote ambao mmenikubali nije kuongea, na sipendi nieleze mengi, bali namkaribisha Bwana Yesu mahali hapa ili aniwezeshe ndiyo niweze kuongea mambo mengine. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kututunza tangu asubuhi hadi saa hii. E Bwana, umetuepusha na ajali, umetuepusha na mikosi na balaa na magonjwa. Umeponya roho na miili yetu. Tazama hata wakati huu tunakualika mahali hapa, e Mungu. Bwana Yesu, Ulisema mwenyewe ukinitumikia nitakuheshimu. Baba, ninakutukuza kwa sababu umeniheshimisha siku ya leo, na ninaomba nitumie kama chombo niweze kuzungumza yale uliyoweka ndani yangu ya kuweza kusaidia umati huu. Naomba uanze nasi katika jina la Yesu. Ninakataa hila zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga kila roho zote za kuzimu zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Ninawatia upofu, ninawatia ububu wote wabaya wanyamaze kimya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tamalaki, tawala eneo hili, uwe pamoja nasi tunapoenda kusikia neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Nafikiri Tekla umenisahau leo. Umeona nimekuwa Mama Tekla, ulinisahau eh? Umenisahau. Ukasema sio yeye. Na leo kwa sababu niliogopa hali ya hewa, ningechana manywele yangu, lakini kwa sababu nikasema ngoja nifunge tu kilemba. Kumbe ni sare inataka kufanana fanana hiyo damu ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitajitambulisha kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linatoka kitabu cha Tito sura ya 2 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Inasema na nukuu, vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Amen. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa ni mzee wa kike. Kwa professional yangu ni mwalimu, lakini nilistaafu mwaka 2012. Kwa hiyo utajua na miaka mingapi. Nilistaafu kabisa, miaka kabisa ya kwambia uondoke, muda umeisha, nikaondoka. Miaka yetu ni mingapi ya kustaafu? Sasa hesabu mpaka leo ni miaka mingapi? 71. Kwa hiyo mimi ni mzee mwenye miaka 71. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi Mungu amenijalia akanipa watoto 6. Nina wajukuu, nilipata wajukuu 22. Bahati mbaya watatu hawapo, lakini waliopo wako 19. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na nina kitukuu kimoja. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mimi naruhusiwa kuongea na wanawake nyie vijana. Naruhusiwa kabisa. Maana Biblia inasema wazee wa kike. Lakini akasema wenye mwenendo wa utakatifu. Ina maana wacha Mungu. Na mimi huwa naenda na bunduki yangu hii. Silaha yangu ni nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limejaa. Maana neno la Mungu linasema lijae kwa wingi ndani yako ili uweze kumshinda shetani. Shetani huwezi kumshinda kama hujui neno. Maana mwingine anakwambia imeandikwa kwenye Ufunuo 26. Na wewe utasema hey, imeandikwa kwenye Ufunuo 26, wakati hakuna Ufunuo 26. Ufunuo inaishia ngapi? 22 tu. Kwa hiyo lazima neno lijae ndani, na ninamshukuru Mungu sana. Tekla tumeongea sana na mjukuu wangu, tumeongea sana.
Kwa masaa mengi. Kwa hiyo wanadamu tunasema huwezi kumlisha ng'ombe mnadani. Anapoenda kuuzwa utampa majani, atakula atanenepa? Hawezi kunenepa. Lazima umlishe mapema ajae anenepe ili aweze kupata soko. Sasa Tekla tayari soko analo. Tayari ameisha shiba kabisa, amekula amekula amekula. Leo ninafata neno nililolisema. Leo lazima tujifunze wote pamoja. Wewe una mume, una mtoto, una watoto, lakini Biblia inasema wafundishe wanawake vijana. Kwa hiyo kuna vijana wengi huku na mambo mengi tunayapata sisi kama watumishi wa Mungu. Wanaume wanashtaki mambo wanayofanyiwa na wake zao ni mengi. Kwa hiyo tukipata nafasi kama hii inabidi tuitumie vizuri kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa kila siku tunaongea, kila siku tunaongea kwenye kitchen party, kila siku usafi, kupika, kuhudumia mume, sijui nini nini, si ndio jamani? Hivyo vitu vyote vinatawaliwa na kitu kimoja tu, upendo. Upendo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8, anasema nijaposema lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Hata nikijua siri zote za mbinguni, nikiwa na unabii kujua siri zote za mbinguni, kama sina upendo hainifaidii kitu. Hata nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainisaidii kitu. Hata nikitoa mali zangu zote nikawapa maskini, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautakabari na mengine na mengine. Sasa ninachotaka kusema, katika maisha ya wanadamu, maisha yetu yote, Yesu alisema nawapa amri mpya, upendo. Akiwa na maana kwamba huwezi ukampokea mume wako wakati huna kitu rohoni cha upendo. Kama unakwazika, labda mlichukizana asubuhi au jana, unakuta kuna wengine wanaviweka hapa. Kwa hiyo akimwona anaingia anamwangalia tu, anaweza akaekti pole, lakini sura bado inaonekana. Na hicho ndicho kinachosumbua sisi kina mama. Niseme ukweli, uchungu. Wamama wengi tunapata shida kwenye ndoa kwa sababu hatusamei na kuachilia. Tunaongea tu, mpende mume wako, kumbe wewe kwako hamuongei, mnalala vyumba tofauti. Uongo yapo hayo. Lakini wewe ukisema kwa wenzio, unasoma inaonekana wewe una raha sana. Tusidanganyane. Wanangu wengine, wanangu wengine, wadogo zangu, na waombeni. Yesu alisema hivi, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 na 15, inasema tafuteni kwa bidii. Na wakati mwingine hata humu ndani tulipo hapa, kuna wengine wana uadui, akiona yuko kule yeye anahamia huko. Uongo? Zamani zile kulikuwa na makanga yanaandikwa maneno, si ndio? Peko peko kwa jirani, sijui nini nini nini. Sasa zamani watu walikuwa wakivaa vikanga kwenye sherehe, anavaa kakanga, anaenda anaonyesha na andiko hivi, ana mtu anayemvalia hapo katikati katikati hivi vikanga vikapungua, ikaja taarabu, anaweka Taarabu sijui nini nini, anarusha kidole, si ndio jamani? Kitchen party zilikuwa za vidole, nyoosha vidole. Wanaendelea kuonyesha vidole, kusemana. Sio utaratibu kwa Mungu. Hatutakiwi kusemana, tunatakiwa kupendana. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Na ndio maana Mungu alijidhihirisha kuwa yeye ni mfano wa mwanadamu alipozaliwa Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa na mwili wa mwanadamu, alizaliwa kama mwanadamu, lakini roho ya ndani hakuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unapomchukia unayemuona kwa macho, mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, ukamchukia, umemchukia nani? Ehe, tumejibu wenye. Hebu mtazame jirani yako, hebu mwangalie kabisa kwa macho yote, alafu mwambie nakupenda kweli kweli, tena ucheke kabisa. Jamani, kama una uadui na mtu kuanzia leo, msamehe. Msamehe ili uweze kukaa na mume wako kwa amani, kwa sababu hayo yanatembea mpaka kwenye ndoa. Kwenye ndoa mara nyingi watu mpaka wanadai taraka wakati walikuwa wanaitana hane hane hane, si ndio eh? Leo mnaonana kama simba na nini, yani mtu anamuona sio wa kawaida, mtaitana mbwa, mtaitana nini, wakati mlikuwa mnaitana majina mazuri sana. Hiyo ni kwa sababu ya kuweka vitu rohoni. Mtambue adui yetu yupo. Adui yetu ni nani jamani? Ni shetani. Yeye ndiye anayeleta kukuwekea hasira hapa. Usione mtu anaua, sio kwamba yeye amependa kuua, ni lile roho lililoingia ndani, kwa sababu hujaondoa ile uchungu. Ukiondoa uchungu huwezi kuua. Ukiondoa uchungu huwezi kumchukia ndugu yako. Ukiondoa uchungu huwezi kuhesabu mabaya. Ukiondoa uchungu kila mmoja utampenda. Lakini kwa sababu tuna uchungu, ndio maana ndoa zetu zinakuwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Tekla, somo lilolipata mwana mjukuu wangu, wewe una amani. Na ninakwambia ukiendeleza uchungu, hata sura inazeeka haraka. Sura yako itazeeka haraka. Una miaka 30 utaonekana una miaka 50 kwa sababu ya uchungu. Kila unapokaa uchungu unaweza ukakaa hivi, si lazima ukunje kunje kidogo hivi. Unaanza kuwa na michirizi usoni, unaanza kuwa wa ajabu ajabu, kwa sababu yani ule undani unatoka nje ya sura yako. Usitake kuzeeka. Kila siku wewe cheka, mjukuu wangu, furahi. Na unapokuwa huna dukuduku rohoni, mume wako utampenda na utamhudumia kama MC alivyokuambia, utaweza. Lakini kama una dukuduku, maana kwenye ndoa tusidanganyane, hamwezi kukaa na amani siku zote, si ndio jamani? Lazima kuna kugongana gongana hivi, huyu anaweza akaongea hiki au kikatokea hiki kikatokea mkwaruzo. Lakini wewe ukiwa mjanja, ndio maana wanasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, aliye mpumbavu huibomoa. Unaibomoa kutokana na kutojua kwamba hapa natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo wewe unapotaka kujenga nyumba yako, uwe mwepesi wa kutambua kwamba huyu ni shetani anakuja, huyu ni shetani. Mtambue shetani. Ukishamjua adui yako, unamkemea haraka sana, unamfukuza haraka sana, na nyumba yako itadumu. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utafanya mambo yote, hata usafi. Wengine ni wasafi sana, Tuwe na usafi wa roho na usafi wa mwili na usafi wa mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachotakiwa akina mama wengi kabisa, wako wengine usafi wa mazingira unakuwa mgumu, unakuwa mgumu. Ni lazima tuwe na usafi wa mazingira. Tekla, unajua kila nyumba huwa, kila mwanamke nyumbani kwake ana kisima cha maji, si ndio jamani? Si mna visima ambavyo watu wanakuja kuteka nini? Maji. Sasa hicho kisima, kawaida kisima kile cha maji ambacho kina tope tope huwa kuwa kina tope tope laini laini. Kwa hiyo unatakiwa lile tope uliondoe kabisa kila siku. Kabla hujachota maji kifanye nini? Liondoe lile tope. Ukiliondoa lile tope, inabaki udongo mgumu ambao unatoa maji meupe masafi ambayo hayana tope tope. Kwa hiyo maji hayo yanapendeza kwa mtu yoyote kunywa. Kwa hiyo mchotaji atafurahia maji kwa sababu kisima ni nini? Ni kisafi. Na kwa sababu kisima kipo pale ni kisafi, na kisima chochote kile kwa sababu kina maji, lazima kinakuwa na majani. Kinaota majani, kinazungukwa na nini? Na majani. Na yale majani uyalimie. Ukiyalimia mchotaji asimkate. Akija kuchota afurahie maji, afurahie na njia. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa usafishi kisima, safisha. Kabla mchotaji ajaja, lazima usafishe nini? Kisima. Huo ni usafi. Mmenielewa? Na pia usafi wengine, vyoo wengine vinatushinda. Wewe ukiomba mtu, naomba niende chooni, nenda ukaangalie hilo sinki. Na siku hizi tunaweka masinki jamani, tena meupe. Unakuta sinki limekuwa brown badala ya kuwa jeupe. Uongo kweli? Lingine limekuwa na weusi kabisa. Na kila siku ni magonjwa, magonjwa, magonjwa kwa sababu ya usafi wa choo. Hiyo ni kwa wote, sio kwa Tekla. Tujitahidi usafi wa vyoo. Madawa yapo, vimu zipo, tuzitumie, vyoo vyetu viwe visafi. Na vyombo, sufuria inapika ugali inaoshwa kesho. Sasa kuna kitu kimojawapo ambacho mimi nakwambia Tekla, najua umenunuliwa miko mizuri. Sasa hiyo miko hiyo, huo mwiko Mama Tekla, baada ya miaka miwili ukamtembelee akuonyeshe miko uliyompa ikoje. Maana wengine hawasafishi mwiko. Anapopika ugali analiacha limwiko linakauka, baadaye ndiye analiweka kwenye maji, anataka kupika haraka haraka, anachukua kisu anakwangua kwangua. Baada ya muda unakuwa ni kama msukumio wa chapati, sio mwiko tena. Uongo kweli? Usafi unaosha pale pale mwiko. Ukimaliza kusonga ugali, safisha pale pale mwiko, utabaki vile vile. Mimi nina mwiko nilioanza nao usichana mpaka leo ninao. Ukija utauona mzuri, wala sio msukumio wa chapati. Kwa hiyo mwiko una tafsiri nyingi. Kwa hiyo unazijua tuliongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu kingine sitaki niwachoshe. Kitu kingine ninachotaka kusema kwenye ndoa ni ujasiriamali. Ujasiri wa mali. Lazima mwanamke yoyote yule, ukitaka kukaa kwa amani na mume wako, Uwe mtafutaji. Uongo kweli? Usisubiri mwanaume akuletee. Hilo ndio linalotusumbua wanawake wengi. Nasema kwa sababu nina uzoefu. Nilipostaafu nilifungua kidaycare. Kwa hiyo unakuta wamama wengi wanaoleta watoto pale wamezaa na waume za watu, wengine wamezalishwa, wameachwa. Sasa unakuta anakuja, naomba umpigie umwambie unanidai hela kadhaa, alafu akituma kwako utani wewe jitume, tafuta chochote kile, fanya, uingize kipato. Kipato ni muhimu sana. Hata kama hujapata ajira ya serikali au ya kampuni, jiajiri mwenyewe. Wamama wanafuga kuku, wamama wana mabustani, wamama wanauza nguo, wamama wanafanya shughuli yoyote ile itakusaidia, uwe na hela ya kukusaidia. Wakati mwingine mwanaume kakwama, wewe unayo itasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 31 yote yapo. Mwisho, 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 naomba akina mama niseme jambo la mwisho la kutusaidia wote, ili uweze kutengeneza na Mungu. Mama yoyote yule ambaye haombi, mama yoyote yule ambaye hapigi goti akaombea mume wake, mama yoyote yule ambaye haombi kuombea familia, ana shida. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waombaji. Mungu atatusaidia ili tuweze kulinda nyumba zetu, maana anasema mwanamke ni mlinzi. Huwezi kulinda nyumba yako bila silaha. Silaha ya mlinzi wako ni maombi na kusoma neno la Mungu. Mungu atakusaidia, utafanikiwa katika maisha yako. Asante sana MC.
Asante sana mwalimu mstaafu. DJ kamatia kwanza na mimi nigongelee msumari kidogo. Kabla hujaondoka mama, na mimi nipende kumwambia, umemwambia aende kuwa mjasiriamali, lakini akaikumbuke ndoa yake. Kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wajasiriamali, wanaondoka saa 10 wanarudi usiku saa 4. Mme akimgusa anasema nimechoka. Mme anasema nitavumilia mpaka asubuhi. Asubuhi saa 10:30 ameondoka. Matokeo yake utasababisha hujapigana vita na mwenzako, anaondoka bunduki ikiwa imejaa risasi, anaenda kupigana kwingine. Hakikisha wewe ndo unapigana naye vita, bunduki inaondoka haina risasi mpaka itakaporudi tena. Na pia mama amekwambia ukawe na upendo kwenye ndoa yako. Usipokuwa na upendo kwenye ndoa yako, kama neno ndoa lilivyo na herufi 4, zikianza kumeguka meguka moja, ikiondoka eni, eti mama itabaki ni nini?
Doa.
Ikishabaki neno doa, ikiondoka d itabaki ni nini?
Oa.
Ehe, akishaoa atabaki na nini?
A.
Utakuwa unajuta. Kaitunze ndoa yako, ukawe na upendo, ukawe na uvumilivu, na umeambiwa uwe msafi. Kahakikishe uwe msafi. Na sasa hivi unaenda kumiliki mshumaa wako. Mshumaa wako kautumie popote, iwe sebleni, iwe chumbani, iwe wapi, lakini kinachohitajika ni usafi. Sio kwamba mtu anakuja anasema he, hapa waliwasha mshumaa, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo nenda ukawe ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu na utafanikiwa kwenye ndoa yako. Na zaidi sana ni kuombe, kaishi maisha ya penseli. Maisha ya penseli, penseli na tabia ya kwamba ikikosea inafuta. Usiende kukaa na kinyongo mwenzako akikukosea, futa, anza maisha mapya na utafanikiwa kwenye ndoa yako. Basi mwalimu mstaafu, baada ya kusema maneno hayo, na mimi sitakuacha hivi hivi. DJ, naomba tumtoe mama tuje kumsindikiza wakati anaondoka.
Sasa wa Tekla kwenda kukata keki. Naomba meza ya keki isogezwe mahali hapa. Ni wakati mzuri kabisa Tekla kwenda kukata keki. Basi nitaomba meza ya keki isogezwe mahali hapa. Tekla, ninaomba unyanyuke usogee kwenye meza ya keki. Studio kamatia. Ni keki nzuri kabisa ambayo ina umbo la kikapu. Tayari kikapu kimewekwa kila kitu, nyanya, hoho, karoti. Inamaanisha kwamba ukawe mwanamke anayejua kwenda sokoni na kununua vitu na kuja kumpikia mme wake. Na nikwambie ya kwamba hii keki imetengenezwa na vitu mbalimbali. Kuna unga, kuna mayai, kuna sukari, na hatimaye hii keki ikawa tamu. Na wewe basi ukawe mtamu kwenye ndoa yako, ndoa yako kaitengeneze kwa vitu mbalimbali na itadumu. Makofi na vigelegele tafadhali. Ninaomba basi wakati anaenda kujiandaa kukata keki, DJ tuburudishe kidogo wakati tunaweka mambo sawa.
I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you.
DJ endelea kutuburudisha, kuna mambo tunaweka sawa kidogo alafu tutaendelea.
Congratulations, he has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever. And here, congratulations, I have seen the
Studio. Basi Tekla anaenda kukata keki. Tekla, naamini kabisa we ni Mkristo safi, utakapo hila mbaya za shetani zisipate nafasi kwenye ndoa yako. Nyanyua kisu juu Tekla. Twende sasa, weka ishara ya msalaba. Kata keki. Mnavunja na kuharibu na kuteketeza kila hila mbaya za shetani isipate nafasi.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Basi Tekla, endelea kuweka vipande vipande, kata vipande vidogo vidogo hapo.
Ninamjua.
Tekla anaendelea na maandalizi ya kukata keki. Basi chukua na hizo stiki ziweke hapo kwenye keki, alafu tuendelee na kulishana keki. Shangazi, ninakuomba popote ulipo uweze kusogea mahali hapa. Tekla, naomba ukae hapa. Sogee pale kwa shangazi aende akakupakate, udeke kwa mara ya mwisho aweze kukulisha keki. Leo ni siku yako na ndo anakuaga anakuambia deka kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo ukadeke kwa mume wako. Asante. Naomba dada usogee hapo, mama Tekla achukue keki amlishe mwanaye, amwambie deka mwanangu kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo uende ukadeke kwenye ndoa yako kwa mume wako. Makofi na vigelegele kwake. Tekla, naomba na wewe ukae umpakate mama, umwambie mama asante. Kaa mama udeke. Deka mama. Chukua keki mlishe mama. Basi mama asante, naomba ukachukue nafasi yako. Tekla, sasa naomba usimame ushike hii sahani mwenyewe, utakuwa unaniambia ni akina nani waje kula keki. Tekla, endelea kuniambia ni akina nani waje kula keki. Mama ambaye uliweza kusimama hapa na kumpa Tekla maneno mawili matatu ya kumjenga kwenye ndoa yake, karibu je kula keki.
Chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami.
Wakati huo
Ni maadui
jirani mmoja ajiandae kuja kula keki.
tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Naomba jirani mmoja aje kula keki.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Mwanajumuiya mmoja ajiandae.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, Kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa
Mawifi popote mlipo, naomba wifi mmoja aje kula keki.
Kishindo cha wakoma.
Na nimewaona wakati mnaingia nyie ni mawifi msiopenda gubu. Wifi mmoja aje kula keki, chezea Wakuria wewe.
DJ David.
Makofi na vigelegele kwa wifi. Mwanakamati mmoja aje kula keki. Mwanakamati mmoja aje kula keki. Wakati huo madada wajiandae. Madada njoni mle keki. Wakitoka madada waje wadogo zake. Mawifi jamani, mmependelewa. Amesema mawifi waje wote. Mawifi mkale keki. Hivi hao Wakuria gani weupe hivi nyie? Sijawahi kuona Wakuria weupe mimi.
Pandisha wezi kunidrop. Wena ndo maana naongea na Gojo, analopanga huwezi pinga, you never know, no. Akisema sawa, lazima follow, analopanga huwezi pinga, never know, no. Ndo maana sometimes I think about my life, kupitia msoto, chocho kwa chocho. Ndo maana sometimes I promise my life.
Yaani huyu ndio wifi mtukutu kuliko mawifi wote. Naomba sasa niwalike wake wa wanajeshi wastaafu wako mahali hapa. Karibuni. Karibuni mpate keki. Wake wa wanajeshi wastaafu. Haya, naomba Mwalimu Makene popote ulipo usogee mahali hapa. Basi ninaomba mdogo wake Rispa aje wakati huo. Mwalimu Makene naomba usiwe mbali na mimi. Rispa popote ulipo. Haya, ninaomba katibu wa kamati aje hapa alipo mwenyekiti. DJ kamatia. Basi ameniambia Tekla hapa alitamani na yeye anilishe mimi keki, lakini mimi kwa taratibu za afya yangu daktari ameniambia nisitumie sukari. Ngoja sasa ninawaleta hawa wale keki kwa niaba yangu. Naomba mpate keki pale wote wawili, mwenyekiti na katibu. Pateni keki pale kwa pamoja. Twende ili tuokoe muda. DJ kamatia. Basi usiondoke, kwa sababu nilipokuja kwenye kamati kuomba kazi, wewe ndio ulikuwa unaniuliza maswali mengi kuhusu kazi yangu ya UMC. Kula keki. Kula keki. Haya, kwa sababu nilivyokuja pale kwenye kamati niliwaangalia watu wote, wewe ndio ulikuwa mweusi kuliko wote. Kula keki. DJ kamatia. Na pale niliangalia kati ya watu wote, wewe ndio ulikuwa bonge kuliko wote. Kula keki. Alafu kingine unachonifurahisha, wewe ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Kila Jumapili hata iwe mvua iwe jua, lazima uende kanisani. Kula keki. Katibu, njoo na wewe ule keki, kwa sababu niliona kati ya wafupi wote wewe ndo mfupi kuliko wote. Na yeye huyu hapa anaitwa MC Super Tall, na kazi yake tukiwa wote kwenye kutafuta maokoto, mimi na yeye, mimi nina chuma juu, yeye shilingi yetu, ninamkaribisha ili twende haraka haraka, mvua wingu juu liko zito.
Tusije tukapitiwa na mvua. Naomba kutufungulia champagne aje sharp mara moja tuendelee.
Yeah. Confuse me. Tell me why you dey confuse me, oh baby. Your body too attractive, and the way I fall for you, it dey be like magic. Oh no, the way you give me, I go day, and I no go fit to come another day. Although I go dey call you my baby, and together we go dey, we no go fade away. But it's your money in my mind, say you know the outside of the side. Oh yeah, make you run away. Looking at she kill the goat. Looking at she spend money. Something must to kill a man. Sawa, sawa, sawa. Looking at she miss the flight. Agent man book the flight. I must do something tonight. Sawa, sawa, sawa. Her body sweet like chocolate. Make me don't dance alive. Let's go somewhere private and finish it in the way we start. Looking at she
I'm a da da da, she want get from. If I want time, now she come from. I'm a Yankee.
Girl, now you the ginger. If I know you the want to chop. Shit, you know go one person. Love the way you dey dance, yeah. I yeah. Why they kind of fire? Let's hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Hop in my Maserati.
Makofi na vigelegele kwake.
Hop in my Maserati.
Yuko vizuri kweli kweli. Naomba tusimame juu sasa, kila mtu ashike kinywaji chake. Tusimame juu, kila mtu ashike kinywaji chake. Dada yuko vizuri kweli kweli. Mwanamke ni lazima ufungue champagne kwa mapozi. Tusimame wote kwa pamoja, kila mtu akiwa na kinywaji chake. Wakati huo ninaomba basi uanze kwa kumiminia yeye huku ili naye apate kinywaji, alafu utaenda meza zingine. Haya, tutaenda kugonga cheers. Ya kwanza tutaenda kutakiana kila laheri sisi wote tuliopo mahali hapa. 1, 2, 3, cheers. Twende kwa pamoja wote, twende tukaketi.
My country people, yeah. Them go talk, talk, yeah. Them just the perambulate. So story, story heavy, oh. Never no bring light, oh, never no bring light, oh.
Asante. Basi Tekla, mawifi zako wako hapa kwa niaba ya mme wako. Nenda ukanywe hicho kinywaji wakati wewe wanakuangalia, wajue unapenda kunywa juisi au we ni mvivu wa kunywa, wajipange watafanya nini ukiwa nyumbani kwao. Wakitambua ya kwamba unapenda kunywa, wawe kila mara juisi ziwepo kwenye friji. Nenda kanywe sasa. DJ msindikize wakati anakunywa. Twende, wenyewe wanakuangalia. Haya, mawifi ninaomba majibu. DJ kamatia. Mawifi mpo? Anapenda juisi au hapendi? Anapenda. Haya, kazi kwenu, mkajipange ipasavyo. Haya, Tekla, ninaomba nikupokee glasi hiyo niweke mezani. Wakati huo niwaalike watu wote waliopo mahali hapa waweze kucheza.